Katika mitandao yote ya kijamii sasa hivi, hasa Instagram, hakuna kitu watu wanataka kusikia kuliko update tu zinazohusiana na challenge ambayo ameifanya Chris Brown ya wimbo wa Komasava, ambao ni wimbo halali kabisa wa Diamond Platnumz na ni moja ya hit song ambazo zimehit sana hapa Tanzania na nje ya mipaka Tanzania, na mpaka kumfikia Chris Brown na kufanya challenge ya Komasava ni maelezo tosha au ni kuthibitisha kwamba hii ngoma imeenda viral sana. Sasa leo kama huna bando, labda nikwambie tu kitu ambacho kikubwa kinaendelea ni hicho. Wasanii wakubwa, watu maarufu, wachekeshaji na watu wengine ambao wanafahamika kwenye kurasa zao wamerepost habari kubwa sana ambayo inaelezea namna ambavyo Diamond is working hard na at least tunaona mwanga wa ngoma zetu Tanzania kuelekea viral. So Diamond, watu wengi tulikuwa tunasubiri kuona nini anasema, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakirepost, na wakati hili linatokea Diamond muda wote alikuwa kimya. Na katika ukimya huu wajinga wengi walihisi ni kwamba Diamond hataki kushow shobo back, unlike kwamba amenyamaza tu hataki kuongea, lakini it seems maybe alikuwa anafanya kitu kingine au nini. Lakini pia Diamond is very smart kwa sababu hapa ninavyokuambia amerepost, lakini amerepost kimkakati, lakini pia in a smart way kuonyesha kwamba there is no way Chris Brown amemshobokea, lakini yeye ana appreciate kwa 100%. Sijui unaelewa hiyo akili ambayo imetumika. Unajua kuna mwingine angeweza kuacha tu akasema na mimi navimba, lakini the way Diamond is very smart. Na nimeona moja ya comments katika repost ambazo watu wamefanya ni watu wakisema Diamond amekuwa ni mtu mwenye nidhamu sana, na ndiyo maana imekuwa rahisi kufika viral kama ambavyo leo tunasherehekea. Kwenye ukurasa wake Diamond amekuja akarepost hii challenge ambayo imefanya Chris Brown, then akaandika wow, na emoji za kushangaa, check what I woke up to. Alafu akamtag Chris Brown on my Komasava challenge. Words can't express how grateful I am. This means the world. This means the world to me and the whole culture. Bro, God, King, idol at Chris Brown. Akaeka na emoji fulani hivi za kuonyesha ufalme, unyama, kwamba ame appreciate kwa 100% alichokifanya Chris Brown. Lakini apart from that, nimekuja nikaangalia comments kwenye hii repost ambayo ameipost Diamond bana. Najua ni watu wengi ndio walikuwa wanasubiri kuona muhusika anasemaje. And ukiangalia hapo ni blue ticks kwa comments za kwanza kwanza ni watu tu. Naona comments ya Rayvanny Boy, for the future, I mean for the culture, Mario huyo. Angel Nyigo ameandika Komasava, Millard Ayo ameandika for the culture. Lakini pia Nifa akaandika akatag S2Kizzy alafu akaandika zombie. Lakini pia naona Romy Jons amesema can we have the remix with him please. Lakini pia TX Dula ameandika massive akionyesha na emoji kwamba hii ngoma ni kali zaidi. Pamoja na comments nyingine nyingi nyingi, mimi nikaanza na TX Subaru kumuuliza ya kwamba bro, imekuwaje mpaka wewe umeguswa, mtu wa comedy, lakini umeguswa kurepost hii challenge ambayo amefanya Diamond Platnumz, ni kipi hasa kimekugusa? And this ni majibu ya TX Dula baada ya kumuuliza imekukuta kipi kurepost challenge ya Chris Brown alifanya kwenye ngoma ya Komasava.
Ni jambo kubwa kwanza kitaifa, kwa sababu kitendo cha mziki wa Tanzania kumfikia mwanamziki mkubwa duniani Chris Brown, yani ni moja ya ndoto ya kila mwanamziki.
Okay.
Sio kwa ni kitu kikubwa, kwa sababu kule ndo mwisho wa dunia, eti mwisho wa dunia. Yaani kule kama mziki umefika pale, ukivuka pale maana yake umeenda nje ya dunia sasa. Kwa hiyo ni sio jambo dogo in fact.
Okay, na
Kwa hiyo nimepost kama appreciation so.
so TX, vipi kuhusu caption ambayo ameandika Diamond Platnumz baada ya kurepost hii video ya Chris Brown akiwa anacheza Komasava challenge?
Mimi naona yuko sawa. Yuko sawa kabisa, yani caption imekaa kitaalamu. Yaani hamna cha kupunguza wala kuongeza, hata emoji alizoziweka zinatosha.
Aya TX, asante. So apart from that, wasanii wengi wamekuwa wakirepost hii video kuonyesha appreciation, wenyewe wanasema ni culture, yani kwamba Tanzania to the world. Lakini pia kwenye ukurasa wake binafsi Rayvanny, na yeye baada ya kupost hii video akapost ile dance challenge ya ngoma yake ya Sensema, Na baada ya kupost kuna moja ya comment inamuuliza kwamba bro, sasa hii ataicheza nani? Can you guess? Jibu la Rayvanny. Amejibu hii ataicheza Bestinaso, kwa maana ya kwamba fresh tu kinidharau. Ndio hivyo. Huku na huku tukatamani kumsikiliza S2 Keys ambaye ni producer wa hii ngoma ya Komasava, ikiwa siku kadhaa nyuma S2 Keys ni moja ya watu ambao walikuja wakasema he is the best producer among all hapa Tanzania. Sasa leo amekuja akajibu hichi kilichotokea Chris Brown kucheza Komasava ya Diamond Platnumz ambayo yeye ndiyo producer wa hilo beat. Ameandika, amerepost ile video akaandika I'm speechless on this one. Alafu akaweka ma emoji mengi pale, akamtag Chris Brown on Komasava challenge. Baada ya hapo akaandika satisfied global anthem worldwide hit, akaweka na emoji za kuashiria mziki. Akamtag tena Diamond Platnumz, this is big for the culture and for Africa, we move on now. Akaandika tena oya wanangu ni Chris Brown kwenye beat ya Zombie na emoji za kunyoosha mikono juu ya kwamba amesurrender, au sio, amekubali kile ambacho kimeandikwa. Ameandika pia put some respect on my name forever. NB anasema this song was made on 27 day of Ramadan. Akaandika Diamond recorded his part only in 6 minutes. God is good. Allahu Akbar. Kiislam zaidi. Si unajua tena wengine ni hivyo. Ndio hivyo, lakini ndio hivyo S2 Keys anapigilia misumari ya kwamba he is the best producer Tanzania nzima. You should put respect kwenye jina lake S2 Keys. Ndio hivyo tena, kama ngoma imemfikia Chris Brown bado nani tena? So kwa story kama hizi hapa za entertainment na nyingine nyingi, endelea kubaki na sisi Bongo TZ FM. My name is Irene Faustin, niko hapa kwa ajili ya kukueleza mambo ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania na nje.